Kote huko tumepita, hii ni mitihani. Lakini ukiwa na subra siku zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza wabashiri sabirina, wale wenye subra basi wape habari njema. Miongoni mwa subra, Waislamu wenzangu, ni kuendelea kuyaepuka maasi, ni subra kubwa. Na kuna ibada, kama kuna ibada iliyo kubwa sana ni ibada ya kuacha maasi. Kuswali ni rahisi, kufunga ni rahisi, kusoma Qur'ani ni rahisi, lakini ibada nzito Waislamu ambayo ngumu sana inatushinda kwa sehemu kubwa. Hata zile swala zetu zinakosa maksi kwa sababu ya kushindwa kuyaepuka maasi. Lau kama tutaweza kuyaepuka maasi, basi ibada zetu chache sana zingelitubeba kutufikisha katika daraja kubwa. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuja kuitangaza dini na kuitangaza la ilaha illa Allah kwa asilimia kubwa, miaka 13 ya Maka ilikuwa kazi yake kuwafahamisha watu namna gani wamtambue Allah na wayaepuke aliyoyakataza Allah subhana. Baadaye ndipo sasa Mtume analetewa swala, ndipo analetewa funga, ndipo analetewa zaka, ndipo analetewa hija. Lakini kitu cha kwanza ilikuwa kuwafahamisha watu la ilaha illa Allah na haki zinazoambatana na la ilaha illa Allah. Sisi sehemu kubwa tunatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini yale yanayosafiri na ashhadu an la ilaha illa Allah na ashhadu anna Muhammadan rasulullah kwa sehemu kubwa hatusafiri nayo. Lakini la ilaha illa Allah ina mambo yake inayosafiri nayo. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah ina mambo yake inayosafiri nayo.